Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mtumishi wa Mungu, nadhani tumezungumza vitu vingi, na labda nikuulize kingine kwamba ni changamoto ipi ambayo ulishawahi kukutana nayo ikakukatisha tamaa, ambayo unaweza kushare na sisi pia kwa ajili ya ku inspire pia watu kwa ajili ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu amekutuma kuhubiria kwa ajili ya kwa njia ya nyimbo pia.
Amina. Mtumishi wa Mungu, changamoto ni nyingi, matatizo ni mengi, shida ni nyingi, mitihani ni mingi pia, kwa sababu ukizungumzia kwenye swala la imani, imani iko ndani ya moyo siku zote. Huwezi kumjaji mtu ambaye hujui imani yake ndani ya moyo wake. Kwa mimi kama Mwinja Mwambe, kutokana na muonekano wangu wa kirasta, nimepitia changamoto nyingi katika huduma yangu, ambazo changamoto hizo zinaongozwa pia na watumishi wa Mungu ambao wanaongoza ya katika kanisa fulani, labda kwenye uongozi fulani, ambao sisi kama watumishi wa Mungu wenye muonekano wa kirasta pia tumeletwa na Mungu pia. Mungu ana sababu yake kunifanya mimi nitumike madhabahuni na nitumike kwa njia ya wimbo. Kwa hiyo unakuta changamoto ambayo kubwa sana ambayo imenifanya mpaka leo nishindwe kuisahau ni swala la huduma. Nilikuwa nakosa sana kufanya huduma sehemu nyingi kwenye makanisa mengi kutokana na muonekano wangu. Naenda kwenye kanisa, naomba nafasi ya kufanya huduma, naandika jina mapema, lakini unakuta nafasi ya kuhudumu hata jina langu pale mbele haliwezi kuonekana. Limesha cancel mpaka ibada inaisha na sijafanya huduma. Baada ya hapo inatangazwa tu kwamba ambao hawajafanya huduma tusameane, tutawapa nafasi tena Jumapili ambayo inafuata au ibada ambayo inafuata. Pia inakuwa hivyo mara kwa mara, lakini unapokuja kuchunguza unaona kwamba maelezo yao na kitu ambacho kinafanyika ni tofauti, kwa sababu imekuwa mara kwa mara na inakuwa hivyo mpaka mtu anaweza kujihisi vibaya, kwa sababu wanakuja watu au waimbaji ambao wana majina, wanawathamini wenye majina kuliko waimbaji wadogo ambaye wana kweli ya Mungu. Ujue kwanza, ukiwa na kweli ya Mungu ndani ya moyo, una uwezo wa kufanya chochote mbele ya Bwana kwenye madhabahu yoyote ukiwa na amani ya moyo, kwa sababu mtu ambaye ameshushwa na Mungu huwezi kujua kwamba ana mzigo gani wewe kama wewe ukamjaji kwamba kwa sababu ya muonekano wake, ana rasta, mavazi yake, unyoaji wake. Hapana. Nipe nafasi usikilize nilichonacho kwanza, kwa sababu bila kunisikiliza huwezi kujua nina nini.
Ni ngumu. Nakubali.
Nisikilize kwanza, nipe nafasi kwanza unisikilize, alafu kama hujalizika na kile ambacho umekisikia unaweza ukafanya uamuzi.
Lakini hujanisikia
Hujanisikiliza na unijui.
Rasta pia ni dini umesema, ama ni imani
Ya rasta ni dini
kama zilivyo dini?
kama zilivyo dini zingine, na rasta pia ni imani kama waumini wengine walivyokuwa na imani na makanisa yao, kwa sababu kitu chochote lazima kwanza uwe na imani na kile kitu ambacho unataka kukifanya au unakikusudia kukifanya, kwa sababu madhehebu ni mengi, makanisa ni mengi. Kila mmoja anaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambaye alikufa kwa ajili yetu, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, ambao sisi binadamu pia tunafuata pia msalaba na damu yake, kwa sababu ilimwagika kwa ajili yetu. Kwa hiyo rasta ni dini, rasta ni imani, na kuna makanisa pia ya kirasta ambayo Mwinja Mwambe kama Mwinja Mwambe natamani pia kitu kama hicho kitokee kwangu.
Yani ufungue kanisa ambalo ni imani ya cluster.
Sio kama tu nifungue kanisa la imani ya kirasta tu. Inatakiwa watu wafahamu kwamba rasta pia ni dini. Kwa hiyo kuwepo kanisa muda wowote linawezekana. Siongelee kwa mimi au kwa mtu mwingine.
Lakini kwa wale ambao sasa wewe unaamini, yani imani yako iko wapi? Kwa maana wale wanaamini kwamba huyo Rastafari ndo alikuwa Mungu wao, wewe unaamini wapi? Yani nataka kujua.
Rastafari kama Mungu wao au kama Mungu ni sawa na wewe useme Kristo ndio Mungu wangu. Sawa? Ni kama madhehebu mengine pia waseme nani nabii nani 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 sijui mtume nani, waseme ndio Mungu wao. Kwa hiyo kila mtu anaamini kutokana na moyo wake na kile anachokiamini. Kwa hiyo mtu akikwambia labda Masanja mkandamizaji ndio Mungu wangu, usimkatarie.
Yeye ndivyo anavyoamini.
Yeye ndivyo anavyoamini, kwa sababu Masanja pia ni askofu ambaye anamiliki makanisa zaidi ya 5 mpaka sasa hivi, na bado anaendelea kupanua wigo wa makanisa kwa sababu ameshushwa na Mungu na Mungu amempaka mafuta, na anajua kabisa kwamba kwa nguvu na uwezo alizonazo kijana huyu, nikimuongezea na hichi nilichonacho, anaweza kuongoza kanisa au makanisa. Nabarikiwa sana na huduma yake Masanja Mkandamizaji. Ni askofu wangu ambaye amenikuza kiimani, kiroho na kimwili pia, kwa sababu nimebatizwa kwenye kanisa la Feel Free Church la Masanja Mkandamizaji ambalo liko pale Kinondoni, maeneo ya Readers Club opposite au nyuma ya ubalozi wa Ufaransa. Kwa hiyo Mwinja Mwambe kama Mwinja Mwambe, nimelelewa Feel Free Church, nimekulia Feel Free Church na viongozi mbalimbali ambao wanaongoza Feel Free Church, ukiachana na Pastor Emmanuel Mgaya Masanja mwenye mkandamizaji akiwa na mke wake Mama Bishop, na mapasta ambayo wamenikuza zaidi kiroho, Pastor Raphael, Pastor Agnesi, Pastor Patrick, ambao wako chini ya uongozi wa Feel Free Church kwa Masanja Mkandamizaji.
Hapo hapo nadhani nitakuwa na swali kukuuliza, kwa maana kumekuwepo na comment tofauti tofauti kuhusiana na wachungaji wa namna ya Masanja, akiwemo huyo Masanja, akiwemo MC Pilipili. Nani Roma alitwiti juzi kusema, hapana sio Roma, ni Nay wa Mitego. Alisema kila mtu sasa hivi anafungua kanisa. Hawa ndo wale ambao tuliambiwa manabii wa uongo sijui nini wataongezeka. Hii kauli kama uliipata ama wewe unaizungumziaje kama mtu ambaye unasali kwenye hayo makanisa ya wachungaji kama Masanja?
Makanisa kama hayo kwa mimi ambaye nina imani na nimekuwa kiroho, kitumishi kabisa, kwa sababu Mungu watumia watu wake kwa ajili ya kutoa baraka kwa watu wengine ambao wanatakiwa pia wamjue Mungu, wamjue Yesu, wapate kubarikiwa, wapate kufunguliwa. Siku zote kitu chochote, jambo lolote ni imani. Bila kuwa na imani huwezi kufanikiwa, huwezi kubarikiwa, huwezi kufunguliwa.
Una nini cha kumwambia Nay wa Mitego aliyezungumza kwamba hawa ni manabii wa uongo? Yaani yeye kama aamini kwenye hizo kanisa za kina Masanja.
Mtu kama huyu inaweza kusema hajielewi, kwa sababu huwezi kutamka kwamba makanisa yamekuwa kama anasema.
Yaani makanisa yani ni kama yamekuwa ya kiongo, yani kwamba kila mtu anafungua kanisa. Yaani aamini kwa Masanja kuwa na kanisa ama MC Pilipili kuwa na kanisa. Kwa yani yeye ni kama akubaliane nayo hayo makanisa yao watu ambao walishakuwa maarufu kwa vitu vingine, baadaye wanakuja kufungua makanisa. Kwa hiyo ndo akazungumza kwamba hawa wanaweza kuwa ni manabii wa uongo. Unaelewa? Sasa sijui hilo nalizungumziaje ukiwa wewe mwenyewe ni mtu ambaye unasali huko.
Amina, mtumishi wa Mungu. Kwanza naomba ulijue swala moja au naomba ulijue jambo moja kwamba Mungu alimuumba binadamu kwa mfano wake yeye mwenyewe. Amina. Mungu alimuumba mwanadamu kwa sababu gani? Mungu ni binadamu wa kweli ambaye hataki kuonekana, ambaye hataki kuonesha sura yake kwa watu wake, kwa sababu Mungu alijiangalia the way alivyo. Nina mikono miwili, nina macho mawili, nina mikono miwili, nina nini, nina nini. Akatengeneza finyango ya udongo na mate ambaye alitemea chini, akasagasaga kwa kisigino, akatengeneza bonto ya binadamu. Akaiweka pembeni, lakini akaiamuru ianze kutembea, lakini akaona bado haiwezi kumove. Ndipo alipoichukua na kujua kwamba kuna kitu kimoja ambacho kimekosekana ambacho ni pumzi. Kwa hiyo alipopuliza mara tatu kwenye kifua cha ule mdoli, ya kwanza, ya pili, ya tatu, akakipa amri, na kweli mwanadamu akaumbika kuanzia hapo. Na ndio maana naweza kusema Mungu alimuumba binadamu kwa mfano wake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ni binadamu wa kweli ambaye hataki kuonekana.
Na Mungu ndiye anayetoa baraka kwetu sisi binadamu kwa watu wengine. Mungu anaachilia baraka leo kwangu Mwenja Mwambe ili wewe upate kubarikiwa, wewe upate kufunguliwa, wewe uweze kuwekwa huru.
Hivi mtu angekuuliza tu hili swali kwamba unahisi kwa nini Mungu hataki kuonekana, wewe ungejibu nini? Au kwa nini Mungu anachelewa kurudi, wewe ungemjibu nini mtu wa namna hiyo ambaye amekuuliza swali la hiyo?
Mungu hataki kuonekana kwa sababu nyingi tu ambazo siwezi kuzizungumzia, ambazo ziko nyingi tu, ambazo hata mtu mwenyewe ambaye anauliza hilo swali kwanza kabla hajaniuliza anatakiwa ajiulize yeye mwenyewe, kwa sababu ukichukulia swala nikichukulia kwa ufupi zaidi, Mungu angeonekana mzigo wote wa lawama ungekuwa kwake mtumishi wa Mungu kwa kila jambo. Ukifiwa tu kidogo, Mungu kwa nini umenichukulia mwanangu? Ina maana ile familia wale watoto waone, kwa nini uchukue wangu? Tumeenda na shoka kidogo tu umesikia sijui nani umeenda na umefunga, Mungu mbona hiki imekuwa unaenda na familia mzima kwenda kumzuru yeye. Kwa hiyo na mimi unaamini Mungu angekuwa mtu wa aina gani? Angekuwa mtu ambaye hana raha, hana amani, hana furaha. Akiona tu kundi ile anajua yeye wananifuata mimi, ule msiba niliofanyika kule, wananifuata mimi lile tatizo.
Ndio maana Mungu akasema alama siku ya mwisho
Sitaki kuonekana. Kwa hiyo ina maana vile vitu vile ndio ametupandikizia sisi wanadamu, ambaye wewe utakuwa dokta, wewe utakuwa mwalimu, wewe utakuwa sijui fundi seremala, wewe utakuwa fundi mjenzi, wewe utakuwa mwimbaji, wewe utakuwa pasta, wewe utakuwa sijui mwana nini. Ina maana lile hayo mambo yote hayo Mungu anaweza kuyafanya yeye mwenyewe kwa dakika hii.
moja
Inaeleweka vizuri, lakini anaweza kalifanya kwa dakika hili moja tu, lakini ameamua kutunyofolea nyofolea kwake kwamba wewe uwe mwalimu akanyofua kidogo, uwe sijui fundi seremala, sijui uwe mwalimu, sijui engineer, sijui kitu gani, sijui wewe mambo ya umeme, lakini kwamba yeye anaweza kufanya kwa dakika moja tu, na ndio Mungu wa ukweli.
sana. Nadhani tumefurahi na mimi nimeenjoy sana kukutana na wewe. Na hii na ni nini, na pia kingine ambacho nikitaka kujua, Rastas una muda gani nazo? Yaani umezikuza kwa muda gani? Mtu angependa kujua kwamba Rasta na umri gani mpaka hapo ilipo.
Rasta mpaka hapa ilipo ina miaka zaidi ya 10, kwa sababu mimi sijanyolewa nywele na wazazi wangu tangu nikiwa mdogo, kwa sababu nimekulia kwenye imani ya Kirasta. Baba yangu pia ni Rasta, ana misingi ya Kirasta, na anafuata principles zote za Kirasta.
Kwa hauli nyama.
Hapana, nyama situmii kabisa.
Kitu gani kingine ambacho Rasta iruhusu ambacho pia mtazamaji wetu angependa kujua ambacho unafuata yani?
Ambacho unafuata Rasta ni kwamba tu inapenda, haipende uchafu. Rasta inapenda kwanza, kwa sababu inabidi lijulikane wazi kwamba Rasta pia inakula, ina chakula chake ambacho ni mafuta. Rasta muda wote inatakiwa iwe smart, ioshwe, iwekwe mafuta, ing'ae, ionekane. Ya, Rasta inatakiwa pia iwe inalipewa mara kwa mara, itengenezwe muonekano, kwa sababu kama sasa hivi Rasta imekuwa pia fasheni, na ukizungumzia swala la fasheni, mimi kama Mwenja Mwambe ndio dreadlock wa Rasta. Nafanya repair nyingi zote za Rasta, naanzisha Rasta, nafanya repairing ya Rasta, na bana style tofauti tofauti kwenye makumbi, kwenye maharusi na bana. Kwa hiyo ukiingia ni ajira pia kwangu pia, kwa sababu ndio kipaji changu, natengeneza dread, nafanya dreadlock, na ukiingia
Kwa ni ajira pia maisha hata hii pia umefuma mwenyewe.
hizi pia naziandaa mwenyewe, nazifuma mwenyewe.
Na humo ndani kuna nini?
Hii nilipendezwa au nilibarikiwa na kutengeneza hii rasketi yangu ni kwa sababu ya kuhifadhia Biblia au Bible yangu.
Kwa mtumishi unatembea na neno lako kabisa.
Yeah, mimi natembea na neno, natembea na silaha, kwa sababu tunaomba tufahamu au tujue na kutambua kwamba popote tuwapo na kila jambo ambalo tunalifanya lazima tumtangulize Mungu, kwa sababu Mungu ndio mwongozi ambaye anatuongoza, ambaye anatusimamia, anatupigania.
Yaani na silaha kwa maana nyingine.
Kwa sababu kitu ambacho wewe leo unakipigania au mimi ambacho nakipigania au nakitaka kiwe kwangu kwenye maisha yangu, kitu hicho hicho kinapendwa na watu zaidi ya 100, na wote tunakitaka kwa muda huo huo. Kwa Kwa mtumishi wa Mungu unakuta matatizo ni mengi, changamoto ni nyingi, kupambana huku na kule, watu ambao wananisema kuhusu rasta, kwa nini umeamua kuimba rasta ni uuni, changamoto ni nyingi, lakini mimi Mungu ndo amenituma kusema na watu wake kwa njia ya wimbo. Kwa hiyo usifuate kwa sababu nina rasta ukanijaji kwamba labda ni muuni au natumia vitu vingine ambavyo vinasemekana sana kama vinatumika na marasta. Hapana. Na ukizungumzia kama swala la matumizi mengine kama vile la bangi ambao natumia sana, ambao nasemekana sana kwamba marasta wanatumia. Bangi ni mmea ambaye umeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa kutumia sio
Yeah, naomba lijulikane kwamba mmea wa bangi umeumbwa na Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mmea wa mgomba, mwembe, mparachichi, mnazi, mpapai ambaye anatumia.
ambao binadamu anatumia.
Na Mungu aliumba mti wa bangi au mche wa bangi ili binadamu tuutumie pamoja na wanyama kwa ajili ya chakula na dawa. Kwa ajili ya chakula na dawa, kwa ajili ya sisi binadamu pamoja na wadudu walukao na watambaao.
Kwa kutumia bangi sio mbaya.
Kutumia bangi, kwanza naomba ujue kwamba bangi imeumbwa na nani? Bangi imeumbwa na nani? Kwa ina maana Mungu ni mjinga kuumba bangi.
Hapa naomba sasa
Usike mtumishi wa Mungu. Tupo kwenye interview na kamera bado zinatumulika au kamera zimezimwa?
nafurahi kwa maana ya kuwa unanifanya ni enjoy. Yaani nafanya interview lakini huku ni kama nitapiga story.
Yeah.
Kwa nataka kujua vitu vingi. Sasa hapo nadhani kosa linafanyika wapi zuio hii la bangi? Kama ungekuwa wewe labda ni rais, ungeruhusu bangi? Yaani wewe ndo rais wa nchi Tanzania, leo tumeamka tumekutana na wewe ndo rais. Bangi naruhusiwa.
Swala la bangi na ni imani ambayo iko ndani ya mtu. Sawa? Kama mtu ambaye ana imani na Biblia kama hivi, na mtu ambaye ana imani na waganga wa kienyeji kwamba ndo shida zake anaweza kumalizia huko, na watu ambao wanaamini mapasta kwamba pasta fulani anaweza kuwa mfunguzi wa maisha yangu. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa imani. Kwa hiyo mtu ambaye anatumia bangi siwezi kumzungumzia chochote wala swala lolote, kwa sababu huwezi jua anafanya hivyo kwa sababu gani, kwa imani gani, au anaamini nini akitumia hicho kitu. Kwa hiyo tuliache kama lilivyo. Amin.
Lakini ungekuwa wewe kama rais ungeunga nchi nyingine ambazo zimeruhusu pia bangi, kwa sababu kuna nchi ambazo ziliona bangi haina shida zikaruhusu, na wapo watu wengine kama Msukuma nadhani kama sikosei alishawahi kupeleka mswada wa hivyo bungeni kwamba turuhusu bangi. Wewe ungemuunga mkono, ina maana?
Hapana, siwezi kumuunga mkono kwa sababu siwezi kuona kitu ambacho yeye atakifanya ambacho kitakuwa kizuri zaidi na kinaleta maana kubwa sana kwa jamii mzima. Yeah, kwa hiyo siwezi kushirikiana na yeye au siwezi kuongelea chochote kuhusu swala hilo. Amina.
Basi mimi nikushukuru sana kwa sababu tumefanya interview nzuri na ndefu na kila mtu ameenda kubarikiwa kwa hicho ulichokizungumza. Na wakati mwingine nadhani nikihitaji mazungumzo na wewe pia nitakupigia, utakuja kutoa neno lako kwa ajili ya watu ambao Mungu amekupa jukumu la wewe kuwalisha neno. Labda kidogo mtu angetaka kubarikiwa kwa wimbo ambao naamini kwamba huu ni kwa wale wanaotazama BinaTv kwa sasa hivi wabarikiwa kwa moja kwa moja. Karibu sana.
Amina, upo wimbo ambaye nimeuachilia katika channel za YouTube, ambayo ukienda kwenye channel ya YouTube yangu ukiandika Mwinja Mwambe, unadhani utakutana na baraka zako huko. Utakutana na mafungulio yako, utakutana na baraka zako huko, utakutana na oh, haisikiki. Kwa hiyo ni YouTube natumia Mwinja Mwambe TZ, ambayo utakutana na video zangu kama vile natafuta uwepo wa Bwana, video ambayo nimeiachia hivi karibuni, ambayo inafanya vizuri, ambayo watu wengi sana wanabarikiwa, watu wengi sana wanafunguliwa, watu wengi sana wanawekwa huru kutokana na nyimbo yangu ya natafuta uwepo wa Bwana, kwa sababu mengi tumeyafanya, mengi tunapitia sisi kama vijana. Vishawishi ni vingi, tamaa ni nyingi. Huwezi kujua mtu anaingia kwenye matatizo kwa sababu gani. Kwa sababu inafika wakati mtu unaangalia, kwa nini nafanya hivi? Kwa nini natokea hili? Kwa nini kwa muda nilionao usiwe sahihi kwangu kumrudia Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo nikajikuta nimekaa na kuandaa wimbo ambayo unafundisha, Wimbo ambao unawaweka watu huru, wimbo ambao unawabadilisha watu, ambao unaitwa Natafuta Uwepo wa Bwana. Ukiingia YouTube yangu ukiandika Mwinja Mwambe Natafuta Uwepo wa Bwana, utakutana na video yangu, itakubariki sana. Naweza nikawapa kionjo kidogo cha chorus ambacho kitawabariki naamini na kitawaweka huru katika wimbo wa Natafuta Uwepo wa Bwana. Natafuta uwepo wa Bwana, hey, unatafuta uwepo wa Bwana, hey, unatafuta uwepo wa Bwana, hey, Mwinja Mwambe natafuta uwepo wa Bwana. Ni kweli nilikuwa navuta sana bange kupindukia, lakini Yesu amenikomboa na kuniheshimisha. Ni kweli nilikuwa na kunywa sana pombe na lalaba, lakini Yesu amenikomboa na kuniheshimisha. Ni kweli nilikuwa na kupindukia, lakini Yesu amenikomboa kuniheshimisha.
Ulikuwa unatufuatilia kupitia hapa hapa BinaTv, najua umeenjoy sana na mtumishi ambaye tulikuwa naye leo kwenye exclusive interview hii. Kaa na sisi kama ilivyo ada, tutakuwa tunakuletea vitu vikubwa na vizuri kama hivi ambavyo huwezi kuvipata sehemu yoyote. Mpaka wakati mwingine, bye bye.